Zone. Mimi Anet Alex. Hii ni Thebest_onlinetv. Nikumbushe tu usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kulike, comment pamoja na kushare. Unazifahamu siri ambazo ukifanya wewe mwanaume utamfanya mwanamke akupende bila hata kumtongoza? Nikwambie tu nipo hapa kwa ajili ya kujuza siri 9 za kumfanya mwanamke akupende bila hata kumtongoza. Wasichana wanapenda mwanaume ambaye atasikiliza shida zao, na unapofungua masikio yako na kuwaruhusu kuzungumza, wewe ni hatua moja juu ya mvulana yeyote anayetafuta. Hakikisha haumsukumi kufanya uamuzi. Ili kufanya mwanamke akuzoee, unatakiwa kutengeneza ukaribu ambao utafanya akuzoee na kujivunia uwepo wako. Nikujuze tu mambo ambayo unatakiwa kufanya wewe mwanaume ili mwanamke akupende bila hata kumtongoza. 1, mpe pongezi. Nani hapendi pongezi nzuri mara kwa mara? Tafadhali usimpe sifa za uongo, la sivyo atakupiga teke upesi. Hakikisha pongezi ni ya kweli na ya dhati na siyo ya kina sana. Ukiipindua, ninaweza kuhakikisha kuwa kielelezi hiki kitarudi nyuma kwa muda mrefu. 2, kuwa mtu mwenye msaada kwake. Unahitaji kumuonyesha utakuwepo ili kumtia moyo na kumuunga mkono katika vita vyake vya kila siku. Hii haimaanishi kwamba unapaswa kukubaliana na kila kitu anachofanya na kusema ambacho kinaweza kukufanya kuwa kikaragosi. Anapopata shida, jaribu kuwa msaada kwake. 3, mtendee mwanamke vizuri. Hapa ndipo utakapoweza kuvutia umakini wake na kutikisa ulimwengu wake. Vijana wengi wa sasa leo wanaonekana kusahau tabia zao. Unapomtendea mwanamke vizuri, haitatoka kwa mtindo kamwe. Mfungulie mlango, vuta kiti chake, mpe koti lako jioni yenye baridi. Unapomwonyesha anafaa kutendewa maalum, utakuwa unajipenyeza ndani ya moyo wake kwa sababu zote zinazofaa. Huna cha kupoteza. 4, mpe umakini wote. Najua hii si rahisi sana ukizingatia teknolojia ambayo tumeipata kwa urahisi. Ikiwa una nia ya kuonyesha msichana huyu unastahili kumpenda, basi unahitaji kuweka macho yote kwake. 5, mwambie ni kiasi gani unafurahia kutumia muda naye. Hii inaweza kuja katika kila aina ya maumbo na maumbo tofauti. Unaweza kumwambia ana kwa ana kwamba unafurahia sana kujumuika naye. Njia nyingine ni kumwandikia meseji au barua pepe ili kuhakikisha kuwa anajua kuwa anafikiria. Au unaweza kumdondoshia mistari kwenye mitandao ya kijamii. Unataka tu kuifanya iwe wazi kuwa unapenda kuwa naye. Anahitaji kujua kwamba ikiwa utafanikiwa kumfanya akupende. 6, linda mahusiano yenu. Unahitaji kusimama nje, na ili kufanya hivi lazima utunze vitu vidogo. Mpe maua au aina fulani ya mshangao kwa sababu tu. Usingoje hadi tukio maalum ili kumuonyesha jinsi unavyohisi. Hii itasaidia kumfanya ahisi kupendwa na kuthaminiwa, na hivyo ni njia ya moja kwa moja ya kumfanya akupende. 7, muziki unafanya moyo kupanda. Kuna kitu kuhusu mwanaume anayeimba. Wasichana huenda wazimu juu yake. Nadhani kuna kitu kuhusu mwanamuziki mbaya wa roko. Hii haimaanishi kuwa lazima uwe mwamba ili kupata msichana. Lakini ikiwa una ujuzi wa kuimba kwenye mfumo wako wa nyuma, hilo ni jambo zuri. Ikiwa sivyo, muonyeshe tu kuwa Una shauku katika aina nyingine. Shauku ni kamili ikiwa imejumuishwa na upendo. 8. Kuwa mwanaume mcheshi. Unapomwonyesha msichana unayeweza kuwa na moyo mwepesi na mcheshi, uko hatua moja karibu na kurudisha hatua zake chini ili kuweza kuruka ndani. 9. Ungana na marafiki na familia. Umeidhinishwa kuwa wazimu ikiwa hufikirii kuwa marafiki na familia hii ya wasichana haitashawishi uamuzi wake wa kufungulia au la. Ruhusu familia yake na marafiki wakufanyie kazi katika jitihada yako. Kuwa na chanzo cha nje kukuambia kuwa unapaswa kuwa mvulana na mwenye ukaribu na ndugu wa